Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaaban amesema tayari wafanyabiashara wa Zanzibar wamepatiwa ufumbuzi wa malalamiko yao kuhusu ukaguzi wa bidhaa zinazoingia hapa nchini. Hivyo Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kupitia Taasisi ya Viwango yani ZBS tayari imeshazindua jengo la maabara kwa ajili ya ukaguzi wa bidhaa, jambo ambalo litarahisisha na kuondoa changamoto kwa wafanyabiashara hapa nchini. Waziri Omar ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa BLRC Malindi jijini Zanzibar, hii ikiwa ni utaratibu aliouanzisha wa kukutana na waandishi wa habari kila mwezi katika kufahamu mambo mbalimbali ya kimaendeleo yanayohusu wizara hiyo.
Kwamba katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar tumefungua jengo jipya la SMIDA la ZBS ambalo litakuwa na maabara 8. Maana yake ni nini? Maana yake tunaenda kuongeza uwezo wetu wa kimaabara wa kupima na kukagua bidhaa zinazoingia nchini hapa hapa nchini. Bidhaa nyingi zinazoingia nchini huwa zinapimwa na kukaguliwa na mawakala wetu wa nje ya nchi, na jambo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likiibua pia malalamiko kwa wafanyabiashara juu ya usumbufu wanaopata. Kwa hiyo serikali imeamua kuijengea uwezo taasisi ya ZBS ili iweze kufanya shughuli zake kwa ufanisi na kwa urahisi zaidi kwa wadau wake.
Aidha, Waziri Omar amesema idara ya biashara bado inaendelea kusimamia kikamilifu bei elekezi zilizopangwa na serikali ili kuwafanya wananchi waendelee kumudu bidhaa hizo kwa matumizi ya kila siku, huku akifafanua bidhaa ambazo zimewekewa bei hizo.
La pili, idara yetu ya biashara imeendelea kusimamia bei za bidhaa mbalimbali ambazo zinasimamiwa na hasa zile ambazo zimetolewa maelezo ya bei elekezi ili kuendelea kuwafanya wananchi wenzetu wamudu na wahimili ukali wa maisha unaotokana na kupanda kwa bidhaa. Na ili sote mtafahamu kwamba baadhi ya bidhaa zimekuwa zinaongezeka bei na sababu zimeelezwa, na nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye alitoa ufafanuzi mzuri kwa nini sababu hizi bei hizi zinaongezeka na mipango ya serikali ya kuhakikisha kwamba tuna maintain hizo. Kwa sasa kama tulivyoeleza, bidhaa ambazo tumezitolea bei elekezi ni bidhaa 4, kwa maana ya bei ya sukari, unga wa ngano, mchele pamoja na mafuta ya kula. Na hizi bei hazijabadilika tangu tulipotoa tangazo kuhusu bei elekezi tarehe 11 Aprili mwaka 2021.
Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Omar amegusia kuwa mamlaka za kutoa leseni za biashara zinaenda kuweka mfumo wa taarifa za kiganjani yani online katika kupata taarifa mbalimbali katika sekta ya utoaji leseni hizo.
Nimesema nataka kueleza taasisi zetu namna zinavyofanya. Baraza letu la biashara la udhibiti wa leseni za biashara hapa ambapo tulipo tayari wamekamilisha mfumo wa dijitali wa online kuhakikisha kwamba baadhi ya leseni zinazotolewa na mamlaka leseni mbalimbali zinaenda kuombwa na kutolewa online, kwa maana maombi. Kwa hiyo tuna mfumo mmoja centralized system unaitwa NOPS. NOPS maana yake National Online Business System, ambao huo unazichukua mamlaka za leseni kuziweka pamoja na maombi ya leseni. Lengo ni kufanya one stop center ili kuwe na urahisi wa kuomba leseni za biashara na kupata taarifa za biashara pia. Tunaenda kudevelop mfumo wa kutoa taarifa mbalimbali kwa wafanya biashara ili taarifa ziwe kiganjani. Unajua mambo siku hizi ni digital, au sio? Kwa hiyo tunataka tutengeneze mfumo ambao wafanyabiashara watakuwa wanapata taarifa mbalimbali zinazohusiana na biashara.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri Omar amesema mwaka huu maonyesho ya biashara ya Zanzibar yameleta faida kubwa kwa ongezeko la wajasiriamali pamoja na watembeleaji wa tamasha hilo, huku pia akisema shirika la ZSTC limepata faida kubwa sana katika zao la karafuu katika msimu huu.
Idara ya biashara tumemaliza maonyesho, mwenyewe mnakumbuka tulikuwa na maonyesho ya biashara ya tamasha la biashara lile ambalo linafanyika kila panapokuwa na sherehe za Mapinduzi. Sherehe za mafanikio, tamasha la mwaka huu limekuwa la mafanikio makubwa sana. Tumepata idadi kubwa ya washiriki, idadi kubwa ya exhibitors, na kama tulivyosema, kama wizara tumejipanga, mwakani tutafanya maonyesho kwenye eneo letu tulilotenga Nyamanzi. Tunafanya sasa hivi, tuko kwenye hatua tayari ya wadau wa maendeleo ambao wako tayari kutuunga mkono, na kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake tutaenda kujenga eneo la kudumu la maonyesho kama vile ambavyo mmeona Sabasaba pale. Shirika letu la ZSTC tunamaliza msimu wetu wa karafuu, tumemaliza, tumekuwa na mafanikio makubwa katika msimu huu. Hajakopwa mkulima na hakuna mkulima ambaye ameshindwa kulipwa kwa wakati. Tumekuwa na mpango mzuri wa kununua karafuu kutoka kwa wakulima na mtindo wa malipo. Tumejaribu mwaka huu utaratibu wetu ule wa kulipa kwa malipo ya mtandaoni umekwenda vizuri, na tunaamini muda kadri unavyozidi kwenda wananchi watauzoea. Tulikuwa na changamoto ambazo tumeshakaa na wenzetu watoa huduma wa makampuni ya simu na benki kwa ajili ya kufanya mapitio ili katika misimu inayokuja tusiwe na changamoto. Lakini kwenye karafuu hatutizami tu karafuu kama biashara, lakini tunatazama karafuu kama kilimo cha biashara. Tunao mpango kabambe kabisa wa kuhakikisha kwamba wananchi wanalima au karafuu ina uzalishaji unaongezeka mara dufu, ili turudi sasa kwenye uzalishaji mkubwa wa karafuu na nchi iendelee kunufaika na karafuu pamoja na kumaintain quality yake.